Kusoma kuna maana yake na humjengea mtu ustaarabu na vilevile kumwezesha kuishi kiungwana na wenzake.
Si mimi niko na PhD.
Ila wakati mwingine kiwango cha elimu cha mtu hutumika kama njia ya kutafuta nafasi ya kuheshimika ama kuaminika miongoni mwa wanajamii. Aidha, mkanganyiko mkubwa hujitokeza wakati ambapo wengi wanashindwa kutofautisha baina ya kiwango cha elimu cha mtu na kiwango cha busara ya mtu.
Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi.
Wengi wa wakosoaji wa kiongozi wa taifa Rais William Ruto mara nyingi wamemtaja kama mtu ambaye hajui kinachoendelea nchini ama kinachowaathiri wananchi wake, hatua ambayo imemfanya Rais William Ruto kuweka bayana kiwango chake cha elimu ili kuwabainishia kuwa anaelewa fika kinachoendelea.
Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD. Si mimi naelewa nini inaendelea Kenya. Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Mnanifundisha kazi gani?
Aidha, kero la watu wengi waliomsikiza Rais Ruto akitoa kauli hiyo ni kule kuwaita wapinzani wake wajinga na vilevile kutilia shaka kiwango chao cha elimu.
Sasa kuna watu wengine wajinga wanatuambia ya kwamba tusichanje ng'ombe yetu ndio tukose soko ya kimataifa. Sio ni ukumbavu?
Sasa na mimi nitamwalika tukapimwa akili, mimi na Ruto ni nani ako na
Rais Ruto akimjibu kiongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka kwamba anapinga zoezi la kuchanja mifugo ili hali yeye sio mfugaji wa ng'ombe.
Sasa wewe mtu ya Garissa, nataka nikuulize. Wewe unaenda kumsikiza mtu ya kupanda ndengu ati anakuambia usichanje ng'ombe yako. Yeye hana ng'ombe. Wewe utafuata hiyo maneno ya mtu ya eh?
Hatua ambayo ilimfanya Kalonzo kusambaza picha hizi akiwa miongoni mwa ng'ombe hawa.
Mmoja amepeana uongo zaidi ya 5,000 na mimi nipimwe pia eh.
Na mkiona wale wanalalamika ni watu sijui wamesomea wapi. Si mimi niko na PhD.
Kwenye malumbano ya kisiasa nchini Kenya, umiliki wa mali za muhusika na vilevile kiwango cha elimu hutumika kubainisha mmoja dhidi ya mwingine. Aidha, swali nyeti ni haya yote huchangia vipi busara ya mtu, maana hicho ndio kigezo muhimu zaidi kwenye uongozi. Hii ni Briefcase ndani ya Mideyah TV.
Mideyah TV, spilling the tea, setting the trends.